Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kubwa wanavyolizwa pesa kanisani.
Yes, wanavyolizwa pesa kanisani. Simulizi hiyo ya waumini bila shaka ni habari ambayo imefanyiwa uchunguzi wa kina kuona madhila ambayo baadhi ya waumini katika baadhi ya makanisa ambayo wanapitia, ikiwemo namna ambavyo wanapigwa pesa. Sasa taarifa hiyo iko kwa kina hapo katika gazeti la Mwananchi.
Mbali na taarifa hiyo, zipo taarifa nyingine.
Yes, lakini sasa hapa pia Hilda, kwenye hii taarifa waumini wamesimulia wanavyolazimika kutoa fedha ambazo huzipata kwa shida, kubadilishana na baraka ama kununua maji, mafuta au vitambaa vya upako. Kuna mmoja ananukuliwa hapa anasema, niliaminishwa bila baraka za mtu wa Mungu sitafanikiwa kamwe. Niliishia kutumia akiba yangu yote kununua leso, keki na chumvi zilizotiwa mafuta ya upako, kila moja ikidaiwa itaniletea mafanikio. Unaona? Tutapata zaidi taarifa hii kwa kina katika ukurasa wa 4. Kumbe watu wanapitia mengi huko. Ambio bana ya upako hii, ukinunua utapata mafanikio. Lakini kwa taarifa nyingine ikiwemo Dr. Nawanda alivyotinga kizimbani kwa kosa la kulawiti kwa mara ya kwanza jana amefikishwa mahakamani, lakini pia amepewa dhamana baada ya kukidhi masharti ya dhamana. Mirathi ya Hans Poppe ya zusha mapya kortini. Tajiri huyu ambaye alikuwa mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Simba ama mdau mkubwa wa Simba Sports Club. Urais wa TLS bado hakijaeleweka. Mungu amejibu, ajifungua watoto wanne kwa mpigo. Utapata zaidi taarifa hiyo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Sasa hebu tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Gazeti la Nipashe.
Kubwa ikisema ikithibitika RC kufungwa gerezani maisha, ni anayeshtakiwa kumwingilia kinyume cha maumbile binti wa miaka 21. Ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini
Ikithibitika, yani kama mahakama itathibitisha kama kweli alifanya hivyo, adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha maisha gerezani.
gerezani.
Unajua nimefuatilia hiyo sheria ama hicho kifungu, mahakama ikikukuta na hatia ya kosa la kumwingilia mtu kinyume na maumbile bila ridhaa yake, ama tuseme kulawiti. Sasa hapo baada ya mahakama kuthibitisha inasalia kuwa utashi wa hakimu ama mtu wa hukumu, kwa sababu inatoa pia option. Hicho kifungu kinatoa option, inaweza ikawa ni kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30.
Maisha 30.
Kwa hiyo akikuhurumia sana hakimu ata kupa kifungo cha miaka 30.
30.
Lakini ukikutana na hakimu ambaye ana hasira, anaweza akatwanga pale akagonga muhuri hiyo kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo unajua vifungo vinakuwa vya adhabu vinakuwa vinatoa option kwa hakimu, kwa hiyo anachagua, lakini inamwekea pia limit kwamba asivuke hapa au isipungue adhabu hii.
Kutegemeana na utashi. Naam, pamoja na hilo, rais wa zamani TLS apinga jina la Mwabukusi kukatwa.
Yes.
Aliyekuwa meya wa Ubungo aibua mapya mgogoro wa simu 2000. Mengine yaliyomo ni pamoja na shule yakabiliwa na upungufu na uchakavu wa matundu ya vyoo. Ni taarifa ambayo unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hilo. Ni shule ya sekondari Kilimatinde, ipo wilayani Manyoni mkoani Singida yenye uhaba huo. Kwa kina utaipata hapo, lakini bila shaka itafanyiwa kazi kwa sababu swala la afya pia wanafunzi ni jambo la msingi na mazingira kuwa rafiki.
Yes.
Korti ya rufani kuamua hatima watu kushtakiwa katika mahakama zisizo na hadhi, lakini uamuzi wa kesi ya Kabendera utaipata hapo. Taarifa nyingine katika Nipashe inasema adaiwa kumng'oa meno matatu mke wake, kisa ni shilingi 200.
Unasema
Adaiwa kumng'oa meno matatu mke wake, kisa ni shilingi 200. Ni ugomvi wa shilingi 200.
kamng'oa meno matatu. Wapi hiyo?
Hii imetokea kule Mara na amemng'oa kwa kutumia pliers.
Yani kwa sababu ya shilingi 200 mume anamng'oa mkewe meno matatu. Sikitisha kweli kweli. Sasa ukiangalia hicho kiasi cha fedha.
Na
Pia mkeo unamng'oa meno matatu. Haya, subiri kwa sababu naona jambo lishafika kwenye vyombo vya sheria. Tuone kwa sababu bado anatuhumiwa ama inadaiwa.
Kwa hivyo
Na nimeona pia wanasema huyu mtuhumiwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo subiri tuone, pengine tutafuatilia zaidi kuona imekuwaje.
tutapata uthibitisho zaidi.
Haya, ziko taarifa nyingine pia hapa, lakini sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti hilo. Habari Leo, watendaji wabanwa, mpango waonya mradi usipoisha watajua rangi zake. Majaliwa aagiza miradi yote ikamilike mwaka huu. Mwaka uchaguzi huu. Ukurasa wa pili utapata zaidi taarifa hiyo. Nawanda kortini aachiwa kwa dhamana. Dr. Slaa asema sirudi siasa za vyama. Wale watu walikuwa wanauliza, wamepata majibu wale watu walikuwa wanauliza kwamba Dr. Slaa anarudi Chadema, lakini yeye sasa amesema kwamba arudi tena kwenye siasa za vyama. Hazina yataja udhaifu usimamizi miradi ya umma. Mawaziri wakubaliana amani Jumuiya ya Afrika Mashariki na DRC. Tanzania yaomba UNEF ichangie nishati safi. Majaliwa aziita benki mageuzi ya kilimo. Katavi mbioni kuungwa umeme gridi ya taifa. Na trafiki wanne wafukuzwa kazi. Tapata zaidi taarifa hizo katika gazeti la Habari Leo. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Yaliyomo kwenye Zanzibar Leo ni pamoja na Hemedi asema hakuna mkandarasi atakayeongezewa muda.
Sambamba na hilo, ipo taarifa ikisema kongamano la uwekezaji kufunguliwa kesho. Dr. Samia na Dr. Mwinyi viongozi wa mfano, Zubeir akisema hivyo. Lakini Majaliwa aiuma sikio PBZ, huku maradhi yasiyoambukiza yachangia vifo vingi. Waziri wa afya kule Zanzibar Mazrui akisema hivyo. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Tugeukie sasa Majira. Kubwa, RC Simiyu kortini kwa kesi ya ulawiti.
Siri ya kuongezeka migogoro ya mirathi nchini yatajwa. MSD yaanika mikakati ya kujiendesha kibiashara. Kigogo Chadema atimkia CCM ataja kilichomsibu. Na taasisi nunuzi na wazabuni za changamkia mfumo wa NeST. Na ziko taarifa nyingine pia ambazo utazipata hapo katika gazeti la Majira. Sasa tuangalie nini ambacho kipo kwenye gazeti la Uhuru.
Dr. Mpango atoa maagizo uchaguzi serikali za mitaa. Ndiyo taarifa kubwa hapo. Ahimiza wananchi kujiandikisha daftari la uboreshaji wa wapiga kura, lakini awataka watu kutoa maoni mchakato wa uandaji wa dira ya taifa 2050, huku ampongeza pia Biteko kwa usimamizi wa mahiri wa sekta ya nishati. Taarifa nyingine anasema Dr. Biteko atoa faraja ya umeme gridi ya taifa. Majaliwa awapigia chapuo vijana PBZ. Alikuwa RC Simiyu apandishwe kizimbani. Makala asema CCM chama imara kwa Tanzania. Fidia wakazi wa Kipunguni kuanza kulipwa mwezi ujao. Rais Samia afagiliwa kufungua fursa za ajira, na jeshi la polisi la wafuta kazi traffic wa nne. Lakini habari picha hapo inamwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango na mwana anthropolojia, mwana primatolojia aliyetafiti kuhusu maisha ya sokwe katika hifadhi ya taifa ya Gombe kule Kigoma, Jane Goodall, wakifurahia baada ya kuzindua barabara iliyopewa jina la mtafiti huyo.
Yes, tukamilishe hivyo na gazeti la Uhuru. Tuangalie sasa hali ya hewa ikoje, na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.